Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Na tunarudi tena after kuswali swala yetu ya asr. Mahali tulikuwa tumeachia ni zaka. Zaka, umeelewa? Zaka ni wakati mtu anatoa na anapewa. Haya, hiyo ndio zaka. Hii yote pillars of Islam. Sasa hii ndio yenye imesimamisha Uislamu. Mwenye amesomeshwa Qur'an akiwa mdogo ama mwenye amesilimu lazima atimize na asimamishe hizi vitu zote. Kama Muislamu ulizaliwa na Uislamu, ukazaliwa ukasomeshwa kuwa mdogo, shahada wakati unasomesha wenzako. Na wewe kama Muislamu umesilimu, lazima upitie shahada. Hiyo ni kuapa. Ya pili, lazima upatane na swala kwa maisha yako yote. Ukiwa Muislamu lazima uswali. Kitu ya tatu ni zaka, msaada, kupeana. Waislamu wanafunzwa kupeana. Ukiwa na mali nyingi unapeana, na kama una unaridhika. Sawa? Haya, ya nne tuko na fasting ama tunaita saum. Fasting ni wakati huu sasa tunaanza kesho. Kesho sasa ndo Ramadhani. Hapa sasa ndo tunafunga Ramadhani. After kukamilisha hizi vitu zote tatu, shahada, prayers, sala, zaka, unafaa kufanya saum, unafaa kufunga. Ukuwe Muislamu amebalehe, Muislamu ako sawa. Ukitaka imani yako ikubaliwe na Allah akubali dua zako, lazima fasting, saum. Kila Muislamu ikifika wakati wa Ramadhani lazima afunge. Na ukikosa, ama tuseme kwa mfano ugonjeke wakati umefunga Ramadhani, kama ugonjwa wako ni serious, unaruhusiwa umeze madawa. Uislamu, unajua kitu Uislamu hairuhusu ni kujiua. Kuna kitu inaitwa suicide. So kama unakumbuka ile story imetokea Mombasa ya Pastor Mackenzie, watu wanafunga kwa ajili ya Mungu, lakini wanajiua. Kuna wengine wagonjwa hawataki kutibiwa kwa sababu wasema wanafunga. So Uislamu hairuhusu suicide. Usifanye kitu kwa sababu unataka kuifanya, unataka thawabu. Hapana, usijiumize. Kuna wakati mwingine, so wakati wa Ramadhani ikiisha unaweza lipisha, na Ramadhani ikiisha kuna funga tunaitanga fungas ile ya sita. Sita. Hii sita ni wakati tumefanya hivi. Unaona Ramadhani ikiisha kuna kitu inaitangwa Idul Fitri. Idul Fitri, after kufanya Idul Fitri ndo tunafunga sita. Hii sita ni sunna. Sunna. Sunna, kuna watu wanasema ni lazima, lakini most of the people hawafungi sita. But kama we ni Sunni, unajua katika Waislamu tuko na aina saba ya Waislamu.
Uislamu ni moja. Islam is always always one. Lakini kwa mfano example, wacha tutumie kanisa. Yesu venye wanasemanga Yesu alileta Bible, Christians. Kuna hiyo ni dini moja, si ndio? Lakini sasa hapa tutapata Wakorino, tutapata SDA, tutapata ACK. Hizi zote, hao wote ni Wakristo, lakini wako kwa dini moja. Pia Uislamu tuko hivyo. Okay? Na wacha nikuandikie hapa. Wacha nikuandikie hapa. Tuipitie, but hiyo itakuwa ya next time after tumejua kwanza the basic needs. Tuko na seven types. Seven types of Islam. Seven types of Islam. Tuko na dini saba katika Uislamu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na dini moja, alileta dini moja. Hizi zingine ni watu wamezileta baada ya Mtume Muhammad kukufa. Okay? Ya kwanza ni Sunni. Sunni sasa ni sisi wenye tunaswali swala yote kuanzia Fajr, Dhuhur, Asr, Maghrib na Isha. Sunni wanaswali swala zote zote, na pia wanafuata sunna na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila wakati Daud, ukisikia jina ya Mtume Muhammad inatajwa, unasema sallallahu alaihi wasallam. Kila mahali ukiandika jina ya Mtume andika sallallahu alaihi wasallam. Na hata ukisikia mtu anamtaja unasema
Sallallahu alaihi wasallam.
na pia nitakuelezea maana yake baadaye. So ya pili tuko na Shia. A very good example. Ile msikiti tuko nayo wapi? Hapo town. Na most of them ni mafamilia. Okay? Shia swala yao wanashikanisha swala yao, wanaswali swala yao mara tatu kwa siku, yani wanashikanisha swala yote kwa swala tatu peke yake. Sasa Shia akiingia kwa msikiti akiamua ni kuswali swala, anaswali zote, anashikanisha swala zote na rakaa ngapi? Rakaa tatu, kama swala ya maghrib hivyo. Ama akishamaliza swala ya dhuhur, tuseme mfano ni dhuhur, wakati ameingia kwa msikiti ataswali dhuhur, ataswali asr, azishikanishe zote zote tatu, zote zile zinafuata, na hata swali tena mpaka kesho. Hawa sasa ndo tunaita Shia.
Shia.
Umeelewa difference ya Sunni na Shia?
Shia.
Ya tatu si tuko na Wahabi. Wahabi hawa most of them utawapata kwa nchi za Waarabu, tuseme kama Dubai, huko Qatar, wengi sana wanakuanga huko side za Uarabuni. Pia hawa Tutawazungumzia ikifika topics zao. So ya nne tuko na Salafi. Hawa Salafi vitu zao mingi, matendo yao mingi inaendana na Sunni. Most of them wanaendana na Sunni. Venye nimefanya research yangu nikaona hao wanafanya kama Sunni, na pia tutaweza kuwazungumzia baadaye tukifika katika hii topic. Tuko na mwingine anaitwa Barelvi. Barelvi. Hawa sasa ni wale utawapata Pakistan. Barelvi hawa, aha, hawa I think hawa na ya hawa ni wale unasikianga wakisilimisha mtu wanapeleka, unakuwa jihad, unaua watu, kama unasikianga kama wale Al-Shabaab. Sasa hawa wameichukulia dini serious, wameiweka kwa moyo vibaya sana. Ukifanya one mistake wanakuadhibu. Kama wewe umeiba wanakukata mkono, vitu kama hizo direct. Hawa sasa ndo watakangi mchezo. Ukisikia hawa watu wanaitanga Al-Shabaab, jihad, most of them wanatokanga hapa, no, wanakuanga Pakistan, wanakuanga Iraq. So unaona movie mingi za Afro. Hawa sasa ndo Bere. Haya ya ngapi? 1 2 3 4 5. Ya sita tuko na Sufi. Sufi pia hawa Sufi wanaendana na Sunni kidogo, but tuseme 70% ama 80% wanakubaliana na Sunni. Haya, ya mwisho tuko na ya saba ya mwisho, because tulisema ni 7. Tuko na Deobandi. Deobandi pia hawataki mchezo, hawa wamekaribiana na hawa most of the time hawa wamekaribiana na Deobandi. Tabia za hawa na hawa ni the same, zimekaribiana, but wakati tutasoma differences za hao wote, Sunni, between Sunni and Shia tutasoma between Wahabi, between Salafi, Sufi na hiyo sawa. Haya, wacha turudi kwa topic yetu sasa ya shahada ya first step convert to Islam. Aha.
Uliambia inakuwa five pillars.
Hii sasa ni five pillars.
Mm.
Hapa
Kuna gani yuko haiko?
bado sijamaliza, nataka tuiendelee, ndio naitafuta.
Yeah.
Hii ni topic nyingine tunaingia, lakini wanagusia. Nilikuwa nakueleza Waislamu kuna dini ngapi? Saba, na hizi zote zimeletwa na watu kibinafsi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Wapi?
kuaga. That's why unasikianga kuna vita, mara sijui Waislamu kwa Waislamu wanapigana. Because most of them hawafuati examples. Examples ni sunna, sunna za Mtume. Okay? Nakwambia wale watu wajakuja, vitu mingi sana zinawapita wajui.
Lakini inshallah, acha tuombe tu Mungu watakuja, na pia wakikuja tutawafunza, ni haki yao kujua. Topics imepotea. Aya, tushazipata. Sasa tuendelee. Tumefika kwa fasting, si ndio? Tafute hapo, tutarudi baadaye. Baadaye tukishashika shika hizi zingine, hiyo itakuwa kama ka story. Unajua ni vizuri kuelezea. Saa zingine mtu akielezea dini yake na kuna ka story katamu, kitu hujui inabamba, si ndio?
Kweli.
Haya, tulikuwa fasting, sasa tunaenda Hajj. Hajj ndio ya mwisho, si ndio? 1 2 3 4 5. Hajj. Hajj ni kwenda kuhiji. Wakati unasikianga most of people wanatokanga tuseme Kenya, kuna wengine Waislamu wengine wanatoka Uganda, kuna wengine wanatoka nchi zingine za mbalimbali, wanaendanga mahali inaitwa Saudi Arabia. Saudi Arabia. Huko Saudi Arabia kuna kitu wanaendanga huko, kuna msikiti, the Holy Mosque. Holy Mosque, msikiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaitwa Masjid An-Nabawi. An-Nabawi inaitwa hivyo, Masjid An-Nabawi. Hii ni msikiti kubwa sana kwa dunia nzima, mahali kila Muislamu akuwa na pesa ama asikuwe na pesa, anajisacrifice aende afutiwe madhambi yake, ni hapa Masjid Nabawi. Na before uende hapa, lazima ukamilishe nini? Shahada. Lazima ukuwe unaswali vizuri, lazima ukuwe unatoa zaka, na lazima ukuwe unafunga saumu, na ya mwisho ni haji. Hapa sasa ndio unaendanga naomba Mungu yake yote, unaenda na nia mzuri, unaomba Mungu, ukitaka pepo unaomba Mungu. Ha? Maana kama una uwezo si lazima uende, because kuna watu wako na families but wako na kazi, wanafinyilia familia zao, wanaenda huku kuhiji, wanaenda Saudi Arabia. Kama saa hii siku ya Ramadhani, unaenda unafanya, unaomba, unafanya dua zako, unafanya nini, lakini umeacha familia yako kwa shida, hujawaachia chakula, hujawapea pesa, because huko ukienda, ukiingia kwa hii msikiti, sunna za huko na ni lazima watu wanazifuata tangu kitambo. Kama uko na rasta, uko na nywele kubwa, unanyoa upara smart, unanyoa upara, alafu nguo zako zote unazitoa. Kuna kitu leso ya white, sijui kama ushaiona hizo video. Kuna leso ya white watu huvaa hizo, ukivaa hauna nguo ndani. So hiyo ndio unavaanga ukiingia kwa msikiti ya Masjid Nabawi. Na hapo ukiingia kwa hii Masjid Nabawi pia kuna Kaaba. Kaaba ni ile kitu ya black, ile inakuanga katikati, inakuanga hivi, inakuanga hivi, imezungukwa like this. Sasa hapa ndo watu wanakujanga wanaswalia, inakuanga hivi. Acha nikuchoree sketch. Sasa hapa hii Kaaba ilikuanga kanyumba kametengenezwa na Abraham. Si kama ushaisikia story yoyote ya Abraham. Dini yetu ya Kiislamu tunamuita Nabii Ibrahim.
Ibrahim alayhi salam. Ukisikia manabii wote unaweka alayhi salam. So hii Kaaba hapa ndani kulikuwa na Mungu sanamu, kulikuwa na vitu kama hizo kitambo Waarabu walikuwa wanaabudu. So Abraham venye alikuja na mtoto wake walikuwa wanazivunja, na pia Mtume Muhammad aliipata hii Kaaba. Venye aliipata akairipea na akaiweka mpaka saa hii from 600 years, sijui ni 6, saa hizi tuko 2024. Imagine from 600 600 tukakuja 7 8 tukafika 2000, saa hizi tuko 2000. Imagine hizo miaka zote mpaka saa hii iliko. Sasa hapa ndani hizo sanamu zote zilitolewa, saa hii ndio imam venye ustadhi wetu Maulana anaswalisha hapo mbele, anaswalisha wapi? Hapa ndani.
Hapa ndani.
Hao watu wengine wanaswalia wapi?
Hapo nje.
Alafu sasa baada ya kuswali kuna kitu inaitango takafu, wanazunguka wakiomba dua, wanaizunguka yani, si kuiabudu, lakini ni kuzunguka ukiomba dua. Na pia kuna kuanga na mawe hapa, kuna kuanga na kamawe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hapa alikiss. Sasa most of the people wakienda huko lazima utapata wanakimbia, wanakimbizana waende wakisio mawe venye mtume venye alikuwa anafaa.
Nyumbani.
So saa hii inakuanga imekiwa security tight, hawezi enda hapo hivyo hivyo because watu wanakanyagana hapo ndio wafikie hiyo mawe.
Ni kweli?
So hii ni story ya Ibrahim. Ukifika kwa story ya Nabii Ibrahim tutasomea hii. Usiona wenyewe topic ni tamu.
Naam.
Haya. Tushamaliza haji. Haji sasa watu wanaendanga kufanya hivyo, kuomba dua, kufanya nini hapa sasa. Na huku umefunga Ramadhani, na most of the people wanaendanga haji wakati wa Ramadhani. Siku ya Ramadhani ndio wanaendanga haji, ndio wasamehe madhambi yao yote na pia waombe pepo. Haya, hizo ni five pillars of Islam.
Sawa.
Hizo ndo unafaa kujua. The first step to convert Islam, unafaa kujua pillars of Islam. So kitu ya pili, tutaingia kwa topic yetu ya pili, salamu. Wacha tuanze na salamu. Acha tufute pia hii, unikumbushe ikifika 5:30, 5 hapo. Sawa.
Sawa.
Kuna kitu inaitwa salamu. Salamu ni salamu. Okay?
Naam.
How do you greet in Islam? How do you greet in Islam? Ni vipi ukiwa Muislamu unafaa kusalimia Muislamu mwenzako? Hii ni topic ya pili after kujua five pillars of Islam. Haya, assalamu alaikum, unafaa kumwambia salam alaikum. What is the meaning of assalamu alaikum? Maana yake ni gani? Ukishamwambia mtu assalamu alaikum, ana which means peace Ya Allah iwe juu yako. Okay? Ukishamwambia assalamu alaikum, unamwambia peace be upon you, amani ya Allah iwe nawe. Na wewe ukiwa Muislamu mwingine unafaa kujibu wa alaikum, wa alaikum, wa alaikum salam. Unafaa kumjibu wa alaikum salam. Haya, katika salamu tushajua assalamu alaikum inamaanisha vipi. Kitu ingine tukisalimiana tukiwa Waislamu, most of women, tuko hapa bado kwa salamu, most of women will not shake hands or hugs. Hands, hug will not. Sijui kama umeelewa. Most of the women will not shake hands or hug. Ukiwa mwanaume ukisalimia Muislamu mwenzako, mfano mwanamke wa mwanadada, haufai, kitu hauruhusiwi kama Muislamu kumsalimia na mkono, ati habari yako, ama ukimwambia salamu alaikum, haufai kumsalimia na mkono. Kitu ya pili ni kuhug. Pia hiyo hairuhusiwi kama Muislamu. Okay? Umeelewa? Haya. Haya, hapa sasa tuko na nyingine, bado tuko kwa topic ya salamu. When you not say salam. Ni wakati gani Muislamu anaambiwa asiseme assalamu alaikum kwa Waislamu wenzake? Na pia hii ni katika sunna za Mtume, examples of Muhammad sallallahu alaihi wasallam venye ametufu. Hapa tunaambiwa katika hadithi na wanazuoni na pia katika sunna za Mtume tunaambiwa we should not say salam to people who are doing their ablution. Ablution inaitwa ablution. Ablution ni udhu, tunaita udhu. Udhu ni kutawadha. Muislamu hafai kumwambia Muislamu mwenzake wa salamu wakati anapotawadha. Okay? Wakati unatawadha, upate Waislamu wenzako anatawadha, haufai kumwambia assalamu alaikum, utamharibia kutawadha kwake na utamharibia mawazo yake ya udhu, because mtu anapotawadha kuna dua lazima unasema.
Unaweza pata mtu ndo anaanza kutawadha na anatamka ile dua. So ukimwambia asalamu alaikum unamharibia dua yake. Na pia wakati mwingine hufai kumwambia mtu salamu while eating. Pata watu wanakula, wako busy sana na chakula, wanachafua, usiwaambie salamu. But most of us wenye unajua Waislamu wa siku hizi tumezoea, hata kwa hii msikiti yetu tukienda kutawadha lazima utapata mtu anasema salamu. Kitu ya kawaida siku hizi. Unajua most of the people hawafuati sunna za Mtume, na hizi ndo sunna za Mtume ametufunza wakati unatawadha na wakati haufai na salamu. Na hata ukiambia mtu salamu wakati anatawadha, ni kweli wewe mtu akuja akwambia salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, haufai kujibu, unafaa kunyamaza. Hata alazimishe vipi, unafaa kunyamaza mpaka umalize kutawadha. Ukishamaliza unamwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akikuuliza mbona, unamwambia mimi nimefunzwa hivi, sunna ya Mtume inasema hivi na ya. Kama hapo anajua ajue, na kama hapo anakumbuka akumbuke. Haya, tuko bado hapa hapa kwa sababu how do Muslims say thank you? Ni vipi Muislamu anafaa kusema thank you, asante? Muislamu anaambiwa aseme shukran. Hapa sasa ni katika tunaingia katika topic za Kiarabu na shukran. Ukishamwambia mtu shukran, anafaa kukujibu afwan.
Afwan.
Ukienda kwa mtu akupatie kitu, akupatie kama ni chakula, akupatie kama ni pesa, akupatie kitu yoyote, unafaa kumwambia shukran, because most of the Muslim utapatana nao ni mashehe, si ndio? Wachana na hao hapa, most of them wenye wanakupatia vitu za maana, wenye wanakusaidia, unawaambia shukran, nao watakujibu afwan. Okay. Na pia hii shukran inatumika sana kwa nchi za Waarabu. Ukienda kwa nchi za Waarabu na wanatumia word kama shukran na afwan. Huku kwetu tunasemanga tu thank you, asante, nimeshukuru. But ukiwa Muislamu ukisema shukran, at least unaonekana wewe ni mtu uko sawa, unaelewa kitu, si ndio? Haya, kitu ya mwisho katika salamu, kitu ya mwisho katika salamu tuko na hii: who should say salam first? Ni nani anafaa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh? Sasa tuseme kaa wewe mfano Daud, upatane na mashehe wamekuja wametembea katika msikiti wetu Masjid Noor, because wewe tuseme kaa ni watatu, Na ni wazee na wewe utafikia umri wao, wewe ndio unafaa kuambia assalamu alaikum. Usingoje wakuambia assalamu alaikum, wewe ndio unafaa kuambia assalamu alaikum. The young one should greet the elderly. Wale wadogo wanafaa kusema salamu alaikum kwa wale wakubwa. Then between two groups of people, the smaller greets the largest, the larger first. Somebody moving. Na pia ukitembea kama tuseme mfano unaenda town, umepatana na Muislamu amekaa kama mama wetu anakaanga pale kwa duka, unafaa kuambia assalamu alaikum. Na ni vizuri unafaa kuambia wewe mwenye unatembea, na watakujibu alaikum salam. Aya, tushamaliza topic yetu ya salamu. So tutaingia katika sasa, tunaingia kwa general knowledge. General knowledge ni kitu ina happen saa hii. Ni saa ngapi?
148.
Unajua mtu akisoma ndo anajua kuna njaa. Unajua mtu akisoma ndo unasikianga njaa, lakini ukizunguka zunguka hakuna kitu kama hiyo.
Hawezi hizo.
So reason why a lot of people become Muslims. Haya, ya kwanza Daudi, wewe mwenyewe unajua. Wewe mbona ulikuwa Muislamu? Ulikubali kwa moyo wako na ukasema utakuwa.
Islam.
Tuseme ya kwanza ni nia. Mtu kujitakia, hapa ndo tunaitana nia. Muislamu hafai, Muislamu anaposilimisha mtu hafai kumlazimisha mtu mwingine kuwa Muislamu. So ukuwa Muislamu, mbona watu wengi wanakuwa Waislamu? Wengi wao ni nia, kujitakia, believing that only God anafaa kuabudiwa na ni Allah. Wamekubali na nia yao yote. Ya pili, introduced by friends. Watu wengi sana wanaingia kwa Uislamu kupitia marafiki zao, wanakaribishwa na marafiki zao. Pata kuna jamaa Muislamu lakini ako na rafiki si Muislamu, unapata amekaa na yeye, ule rafiki yake anapata, anaona tabia za rafiki yake, so anatamani kuingia kwa Uislamu. Ya tatu, introduced by families. Hapa sasa familia, tuseme mfano most of the Waislamu wengi hapa kwetu Central Region ni Wakikuyu na wengi wetu tutakuwa kusilimu, so kuna familia zetu zingine si Waislamu na sisi sasa ni Waislamu. So ndio unapatanga familia wakikuja kupatana wanakaribishana katika Uislamu. Okay? Aya nne, marriages. Hapa sasa ni wakati mtu anapofunga ndoa. Kama wewe ni mwanaume Muislamu na unataka msichana wa Islamu na ulikuwa Mkristo na pia Umependezwa na huyu msichana wa Kiislamu, lazima ukue Muislamu, utasilimu. So unapatanga most of the people wana join Islamic kupitia marriages. Haya, kitu ingine ni 5, street dawa. Hapa ile street dawa ni sijui kama ushaienda town ukapata Ustadh Rashid wakuwa na zile maspika zao wamebeba, wanaenda town katikati, wanaanza kushika microphone, wanaongelesha watu, wanawakaribisha. Hapo utapata tuseme 70% of them wanakuanga Waislamu. Napata mtu amekubali after kusikiza wenye imam ama ustadh venye anasema katika ile mic, ama wakikuja wakikusanyika, unapata 70% of the people wanakuwa Waislamu. Ingine 6, charity gift. Mfano mi sijui, lakini kwetu wengi wanakuanga Waislamu because of charity, zaka. Wakati kuna chakula ya msaada, unaweza pata mtu alisilimu kwa sababu ya zile vitu atapewa wapi? Kwa msikiti, lakini yeye roho yake na nia yake hataki Uislamu. Usiona Waislamu, we have different people that join Muslims. Hii ni ya sita, si ndio?
Naam.
Na hawa ndio utawapata hapa kwa kijiji chetu, most of them wanasilimu because of kitu ya kupewa,
Yaani wengi.
na ni wengi sana na hatutawataja. Na ingine ya saba, loneliness. Loneliness alone, tuseme alone. Kuna mtu anaweza kuja kwa hii kijiji yetu, maybe ametoka Kisumu, maybe ametoka Mombasa, kijana, tuseme kijana ama msichana, amekuja kwa hii kijiji yetu ya Kiislamu na anapata most of the people ni Waislamu wapi? Hapa. So because yeye ako peke yake na hana familia na anataka kuwa na marafiki, hapa ndo unapatanga mtu kama huyu ako peke yake ana join Uislamu, anakuwa na family na kuwa community pamoja na Waislamu. Ya mwisho 8, just calling. Kuna wale wanakuanga Waislamu because wanapenda jina za Kiislamu, ama kuna mwenyewe anajoin Uislamu because anapenda kuvaa kofia.
Yeah.
Sijui kama ushaipatana na watu kama hao.
Ah,
Ukienda tao unapata kuna mtu amevaa kofia, mnapitana na yeye hivi, hata salamu hajui. Amesilimu lakini hata salamu hajui. Mnapitana na yeye akwambia, bro, wewe ni Muislamu, hata mimi ni Muislamu. Na kwa hivyo huyu alijoin Uislamu because just calling, because aitwe tu yeye ni Muislamu.
Tanishwa tu.
Either amependa kofia, either amependa kanzu, either amependa jina. Maybe kuna mtu anaitwa Hassan, maybe kuna mtu anaitwa Ali. Amependa hiyo jina peke yake, na hivyo ndo watu wanakuwa Waislamu. Haya, wacha tusome topic ya mwisho tufunge. Ya mwisho tutasoma challenges. Before tusome challenges, wacha tusome vitu haramu. What? Tufute hizo challenges, tutasoma baada ya kumaliza topic, because hiyo inakujanga kama swali.
After umeshamaliza kusomesha mtu, hiyo challenges ndio unaona mwisho kama swali. So what are haram things in Islam? Ni vitu gani haramu katika Uislamu? Ni vitu gani haufai kufanya? Ni vitu gani haufai kukula? Ni vitu gani haufai kuona? Ya kwanza, pork. Mahali yoyote kunapikwa nguruwe, mahali yoyote kunafugwa nguruwe. Kama mtu anafuga nguruwe, kama anachinja, anauza nyama yake, Muislamu hafai kukaribia hapo, na hafai kukula nyama ya nguruwe, because nguruwe ni mnyama mchafu sana.
Nguruwe.
Nguruwe ni mnyama mchafu sana. That's why haturuhusiwi kumkula nguruwe, na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliikataza wakati alikuwa. That's why unapatanga nguruwe ni haramu katika dini yetu. Ya pili, alcohol. Alcohol ni madawa ya kulevya, pombe, miraa, bangi, sigara, kitu yoyote inaharibu afya yako. Kitu yoyote inaharibu afya yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza tusiitumie kabisa. Kitu yoyote inaharibu afya yako, inakupea ulevi, hatufai kuitumia alcohol or mihadarati. Aya ya tatu, riba. Riba sasa ni kama tuseme mfano uende kwa bank,
Hongo.
uende si hongo, ni hongo bado.
Riba. Riba ni hongo.
Sasa tuseme mfano uende kwa bank ukopeshe shilingi 10,000, alafu uambiwe urudishe na shilingi ngapi? 200. Hii ni riba. Muislamu haturuhusiwi kufanya hivi because mwenye kukukopesha anakulazimisha na anakudhulumu kurudisha pesa yake na interest. Okay? Na dini yetu ya Kiislamu hatukubali. Na pia karata, wakati mtu anacheza karata na uko na familia yako, unasahau ya betting, unasahau familia yako, unaenda unafanya riba, unacheza hizi.
Betting. Hiyo nimesoma sana.
So hatufai kufanya vitu kama hizo.
Naam.
Ya nne, fornication. Fornication or zina. Muislamu, kama wewe ni kijana wa Kiislamu, haufai kuenda kuongelesha msichana wa watu kama hujaruhusiwa na mzazi wake. Kama mjafunga ndoa, hauruhusiwi kufanya tendo la ndoa. Ndio tunaita fornication, zinaa. Na zinaa ni katika dhambi kubwa sana ya Allah anaadhibu mtu, na hii ndio most Allah anaadhibu watu wengi kupitia zinaa, na pia zinaa ni dhambi kubwa sana kwa Mungu, because most of them wanafanya wakijua wamekatazwa. Kama tuseme Waislamu wengi utapata wamesoma hizi vitu zote, lakini ikifika katika zinaa au ndo wa kwanza kufanya zinaa. Most of them wakilipwa, tuseme sasa umelipwa ni mwisho wa mwezi, wewe Muislamu unataka kujipea raha, utatumia kama unatumia pombe utatumia pombe, kama wewe ni mtu wa kutumia miraa utatumia miraa, na kama wewe ni mtu wa kutumia wanawake, Hapa sasa ndo unaingia katika channel ya zinaa, na hapa sasa ndo unapata unafanya makosa kubwa, na hii makosa ndo mbaya zaidi. Na hapa inshallah tutaingia kwa topic yake ya zinaa. Mtu akizini anaadhibiwa vipi? Okay? Ya tano tuko na theft, wizi. Muislamu yote haruhusiwi kuiba, hafai kuiba kitu chochote. Ukiambiwa kitu weka hii hapa, unakuwa mwaminifu na roho yako yote, unafanya matendo yako kwa wema, because ukiiba pia hii ni dhambi na Mungu anakuandikia madhambi. Umeiba, na pia ikiwezekana Mungu anaweza kuadhibu hapa hapa. Unaweza ibia mtu shilingi 100, shilingi 100. Sasa kuna wakati wewe utapoteza karibu shilingi 1,000, 10,000, na hujui zilipotea aje. Kumbe ni Allah anakuadhibu. Ile 100 uliiba itapotea zaidi ya hiyo.
Naam, mara 10 ya hiyo.
Naam. So ndo tunaambiwa tusiibe tukiwa Waislamu. Hata kama utaadhibiwa hapa, Mungu atakuadhibu ukikufa. So ya sita tuko na idol time ama shirk. Hapa kwa kijiji yetu most of the time kitambo kulikuwa na hizo maneno ati watu wanaenda kurogesha mtu ama kuna wanga. Muislamu yoyote, kama wewe unamwamini Mungu na umefuata 5 pillars of Islam zile tulisoma, hauruhusiwi kuenda kufanya shirk. Ukiibiwa usiende kwa mganga, because shirk, zina, hizi ni madhambi kubwa sana kwa Mungu. Mungu atakuadhibu adhabu kali sana. Okay? So ukiwa Muislamu haufai kumshirikisha Allah, haufai kwenda kwa mchawi kurogesha wenzako, ama ukiibiwa haufai kwenda kuroga. Unafaa kusema alhamdulillah, unamwachia Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Because unajua most of the people wanaendanga kwa ushirikina ni wale imani yao iko kidogo, hawakumbukangi kuwa kuna wakati Mungu atajibu na ataadhibu wenye wamewakosea. Wengi wetu tunajisahau, na ile kujisahau na unapatanga watu wanaenda kumshirikisha Allah. Ya saba tuna backbiting. Backbiting ni kusengenya. Ukiwa Muislamu haufai kusengenya mtu mwingine, ikuwe ni Muislamu ama si Muislamu, haufai kumsengenya. Kumsengenya ni vipi? Wakati mmekaa watu wawili, unaongelelea jamaa fulani, ule jamaa alikuja akafanya hivi na hivi, ule jamaa ako na bibi mzuri, ule jamaa alirogwa, ule jamaa. Hiyo ni kusengenya. Na kusengenya pia iko na adhabu yake, na pia adhabu yake venye mimi nimefunzwa katika madrasa, tuliambiwa na ustadhi wangu kuwa unajua hizi vitu tunafunzwa pia sisi. So adhabu yake ni kula nyama ya maiti. Ukisengenya mtu ni kama unakula nyama ya maiti. Imagine. So hauruhusiwi kusengenya mtu. Hii pia ni katika dhambi kubwa, haisamehewi. Pamoja na hii unaweza samehewa, Allah anasamehe dhambi zote, lakini ukizirudia na ukose kutubu dhambi zako, Mungu hatawahi kusamehea mpaka siku ya Kiyama. So hizi ni madhambi serious. Hizi Most of the people huwa wana recover. Kuna mahali inafika mtu unapata amerecover, anaachana nazo, but mwenye amezoea hizi anazifanya kama daily basis. Kuna mwenye anazini, kuna mwenye anapenda kwenda kwa waganga, na kuna mwenye anapenda kuongelea watu mshene, womanizer, tunawaitanga womanizer. Hawa ni wale watu wadaku. Ya mwisho I think tumemaliza. Hizi ndio vitu haramu Muislamu hafai kuzifanya. I hope umenielewa Daudi. Na klasi yetu ya leo ishi hapo. Kuna vitu mingi sana tutajifunza tukiweza kuwa wavumilivu, tutajifunza vitu vingi sana. Inshallah tuombe Mungu, tuseme inshallah. Ukishasema inshallah, ukisha hope kitu yoyote ama ukisema kitu yoyote ya kesho, mimi nataka kwenda mahali kesho. Kwa hivyo unafaa kusema inshallah. Mungu naye unasema inshallah, unaweka kwa moyo, because hujui kutoka hapa kwa utaku.
Naam.
So Muislamu akisema kitu anafaa kusema inshallah. So class yetu ya leo itaishia hapo.
Shukrani.
I hope umelearn kitu, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
After kujua hizi zote, tutasoma hizi zote sasa, tutaenda kwa swala, mtu anatawadha, na pia kuna dua. Niko na kitabu special ya dua, tutakuja tusoma dua. At least mimi nitakuacha mpaka wakati ukikuja hapo unaweza swalisha, unaweza jiswalia, ukiambia uadhini unaweza adhini, vitu kama hizo, vitu basics, unaona? So topic yetu next yenye itafuata ni hygiene. Hygiene ni usafi. Ni vipi Muislamu anafaa kuwa msafi ukija kuswali ama wakati wote? Hii itakuwa topic yetu next. Tukishamaliza hii topic, sasa ndo tutaingia katika mambo ya swala. After swala pia tutasoma vitu kwa dini, kuna vitu kama hizo inshallah tutasoma. So inshallah pia Suratul Fatiha, Suratul Fatiha tutaanza saa hii, tutaanza siku nyingine. Saa hii tukifunga tutaanza tusome hiyo, tumalize na hiyo. Ndo tukisema ni kumaliza hizi topic zote, kuwa umeshika hiyo sura, because hiyo ni sura common sana. Ukienda kuswali lazima ujue. Kwa hivyo utasoma nyuma yangu, sawa? Acha nikunywe maji kidogo. Nimekaa huko. Na wakati wote unakunywa maji, unakula chakula, unafanya kitu yoyote, ama unataka kuanza kazi, unafaa kusema bismillah. Sawa? So tuseme, utarudia nyuma yangu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim.
Arrahmanir
Arrahman
Ar-Rahman.
Rahim. Maliki yawmiddin.
Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Siratal
Siratal ladzina
ladzina
an'amta 'alaihim
an'amta 'alaihim
ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. So inshallah kila siku tukimaliza class tutakuwa tunasoma hivyo. Tukisema kumaliza topic zote utakuwa umejua hiyo sura. Sasa tukiingia kwa sura nyingine unajua kujiswalisha, si ndio?
Naam.
Tumemaliza class ya leo.
Naam.
Inshallah tutaonana Sunday ijayo. Na pia ukiona mtu mwingine mwambie tunasoma kitu ya maana na ni vitu mingi watu hawajui ama hawakumbuki.
Naam.
So ukipata mwenzako pia mwenye Muislamu unamwambia akuje.
Naam.
Sawa?
Shukrani.
Haya.